Jambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Watazamaji, kuna ripoti ambazo tunazipata kutoka kule maeneo ya Elwak, kule Mandera County, maeneo ambayo mtazamaji wangu yamekuwa yakikumbwa na ushambulizi wa vile vikosi vya waasi vya Al-Shabaab. Na hapo jana mtazamaji wangu, inasemekana ya kwamba kuna raia wenye asilia ya Kisomali ambao walionekana wakivuka mpaka kutoka kule Somalia na kuingia hapa nchini Kenya. Na cha kushangaza mtazamaji wangu, wale raia walikuwa wamejihami na bunduki. Na sasa Wakenya mtazamaji wangu wameanza kuwa na wasiwasi, ukizingatia kwamba yale ni maeneo ambayo yamekuwa yakivamiwa mara kwa mara na hawa waasi wa Al-Shabaab. Sasa wananchi kutoka hapa nchini Kenya mtazamaji wangu hawajui kama hawa ni wanajeshi kutoka kule nchini Somalia ama ni wale waasi wa Al-Shabaab, kwa sababu hata ukiwaangalia mtazamaji wangu, wamechanganyikana, kwa sababu kuna wale ambao wamevaa ile sare ya wanajeshi, alafu kuna hao wengine ambao wamevalia kawaida. Na unajua mtazamaji wangu, sio jambo la kawaida kwa wanajeshi kutembea tu wakiwa wamebeba bunduki bila kuvalia ile sare yao ya kazi. Na sasa mtazamaji, unaona swala kama hili limeanza kuleta wasiwasi tena. Kumbuka mtazamaji wangu, ni kule Mandera County, wiki mbili zilizopita kuna wale machifu watano ambao walitekwa nyara na baadaye wakasafirishwa hadi kule nchini Somalia. Na mpaka walio mtazamaji wangu, hawa machifu hawajawahi kupatikana, ili hali serikali inaendelea kufuatilia ijue vile ambavyo itawarejesha hapa nchini Kenya. Na baada ya wale machifu kukamatwa mtazamaji wangu, wale waasi wa Al-Shabaab walidai milioni 7 ndiposa waweze kuwaachilia wale machifu. Na huenda hiyo ndio mipango ambayo inaendelea kufanywa na serikali ili kuhakikisha kwamba wamepeana hizo milioni 7 ndiposa wale machifu waweze kuachiliwa. La sivyo mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tunawajua hawa waasi wa Al-Shabaab, mara mingi wao wamekuwa na mazoefu ya kuwaua watu ambao wamewateka nyara, lakini tunaomba Mungu isifikie hapo na wale machifu ambao walitekwa nyara waweze kujiunga na familia zao wakiwa buheri wa afya na wakiwa wazima. Mtazamaji, wakati William Samoei Ruto alikuwa kwenye ziara zake za maendeleo kule maeneo ya North Eastern, aliwaambia wananchi kutoka kule pamoja na viongozi ya kwamba kuanzia sasa kuendelea mbele, hawatakuwa wanafanyiwa vetting wakati wanachukua vitambulisho, kinyume na vile ambavyo walikuwa wanafanyiwa hapo awali. Unajua hapo awali mtazamaji wangu, hawa wananchi kutoka kule maeneo ya North Eastern, kwa sababu ya kuzingatia mambo ya usalama, ilikuwa ni lazima wafanyiwe vetting na kujulikana kama wewe ni Mkenya ama wewe ni wa kutoka kule nchini Somalia. Na kwa hivyo walikuwa wanafanyiwa vetting, na ndio unaona visa vya mashambulizi havikuwa vinashuhudiwa mara kwa mara, ama raia ambao sio wa asilia ya hapa nchini Kenya hawakuwa wengi kama vile ambavyo inaanza kuonekana sasa hivi. Unajua William Samoei Ruto baada ya kuondoa ile vetting, inamaanisha kwamba sasa hata mtu anaweza safiri kutoka kule Somalia na kukuja hapa nchini Kenya na kuchukua kitambulisho bila hata kuulizwa maswali, bila kuulizwa kama yeye ni Mkenya, bila hata kupeana birth certificate. Bora yake tu yeye anataka kitambulisho, anapewa bila kuulizwa hayo maswali yote, kinyume na vile ambavyo walikuwa wanaulizwa hapo awali. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto alifanya hivyo, ni kama alifungua ile boda, wale wa Somali ama watu wengine kutoka kule nchi ya Somalia wakuje hapa nchini Kenya bila kupitia zile ratiba ambazo wanastahili kuzipitia, ndipoje wakuje kuishi hapa nchini Kenya ama wapewe kitambulisho. Kwa sababu mtazamaji wangu, ndiposa upewe kitambulisho hapa nchini Kenya, ni lazima ukuwe mzao wa Kenya, kitu cha kwanza. Ni lazima ukuwe umeishi hapa nchini Kenya kwa muda fulani, ndiposa sasa nchi ya Kenya izingatie kukupea kitambulisho na kumiliki identification card ya hapa nchini Kenya. Lakini kwa sababu ya mipango yake William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 ili kupata kura mingi kutoka kule maeneo ya North Eastern, ndio unaona aliondoa mambo ya vetting, na kwa hivyo inamaanisha watu wengi kutoka kule North Eastern watapata vitambulisho na watampigia kura kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini Wakenya, mtazamaji wangu, hawakufurahishwa na huu uamuzi wa William Samoei Ruto kwa sababu inaonekana yeye ni kama anahatarisha maisha ya Wakenya kwa ajili ya manufaa yake wenyewe. Kwa sababu sasa hivi, mtazamaji wangu, itakuwa ni vigumu kujua ni nani ambaye ako na nia mbaya kuja hapa nchini Kenya na ni nani ambaye ako na nia nzuri. As long as uko na kitambulisho, inamaanisha basi unaweza kuendeleza biashara zako hapa nchini Kenya, ziwe ni mbaya ama ziwe ni nzuri. Lakini kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, madhumuni ya William Samoei Ruto kuondoa ile vetting ilikuwa ni kumwezesha yeye aweze kupata kura mingi kutoka kule maeneo ya North Eastern ifikapo mwaka wa 2027. Lakini kulingana na vile ambavyo dalili zimeanza kushuhudiwa, huenda mambo yakawa mabaya zaidi endapo kama watu wataanza kuruhusiwa kuingia hapa nchini Kenya wamebeba bunduki bila kuulizwa maswali yoyote. Hawa watu wanaweza kuwa hatari kwa usalama wetu hapa nchini Kenya, kwa sababu mara kwa mara wamekuwa wakifanya mashambulizi kule maeneo ya North Eastern, kule Wajir, Mandera, maeneo kama Marsabit, maeneo kama Garissa, Isiolo, kuelekea kule maeneo ya Lamu. Imekuwa ikikumbwa na visa kama hivi vya mashambulizi kutoka kwa hawa waasi wa Al-Shabaab. Na kuna ripoti zingine, mtazamaji wangu, pia zilichipuka kipindi kile ambako William Samoei Ruto alikuwa ameenda kwenye ziara zake za maendeleo kule North Eastern, zikisema ya kwamba alifanya mkutano na wale waasi wa Al-Shabaab, yeye pamoja na mawaziri kadhaa, alafu na wale viongozi wa Al-Shabaab. Sasa hatujui ni viongozi kutoka Somalia ama ni viongozi kutoka hapa nchini Kenya, lakini sana sana inaonekana ni wale viongozi wa Al-Shabaab kutoka hapa nchini Kenya, jambo ambalo lililazimisha Marekani iweze kuingilia kati na kufafanua zaidi kuhusiana na huu mkutano ambao ulifanywa kati ya William Samoei Ruto na hawa viongozi wa Al-Shabaab. Na Marekani, mtazamaji wangu, ilikashifu kitendo kama hicho na mkutano kama huo ambao ulifanywa kati ya magaidi na serikali. Ni jambo ambalo hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, hakuna serikali yoyote ambayo inaweza kukubali kufanya biashara na hawa waasi wa Al-Shabaab, kwa sababu wanajulikana kwa visa vyao vibaya. Wamesababisha maafa ya watu wengi sana hapa nchini Kenya kwa vilipuzi ambazo wamekuwa wakifanya kwa kutumia risasi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anajihusisha na hawa Al-Shabaab kama vile ambavyo ilikuwa imedaiwa hapo awali, anaonekana kuhatarisha mataifa mengine hapa duniani na hasa hata wale raia kutoka nchi za nje ambao wako hapa nchini Kenya wameanza kuhofia huenda kuna mashambulizi ambayo yatasababishwa na hawa waasi wa Al-Shabaab. Mtazamaji, tunataka nikusomee vile hizi habari ziliweza kuchapishwa kuhusiana na hawa raia ambao walionekana wamebeba bunduki kule maeneo ya Elwak, raia ambao ni wa asilia ya Kisomali. Unidentified gunmen from neighboring Somali spotted crossing into Elwak municipality in Mandera South constituency. Hizo habari tumezipata kutoka kwa Cyprian Nyakundi, mmoja ya bloggers ambao ni tajika sana pale kwenye mtandao wa kijamii wa X pamoja na Facebook. Kwa hivyo mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Wakenya wameanza kudhania kwamba hawa ni Al-Shabaab ambao wameanza kuingia hapa nchini Kenya, ama watu ambao wako na nia mbaya wameanza kujitosa hapa nchini Kenya kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Na katika pilika pilika zao hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, huenda wakasababisha maafa ama wakaleta visa vya uhalifu, kwa sababu hawa ni watu ambao kama vile ambavyo umeona mtazamaji wangu, wamejihami na bunduki. Na unajua Kenya, mtazamaji wangu, hakuna raia ambaye anaruhusiwa kubeba bunduki hivyo hadharani, lakini unaona kule North Eastern ni kama jambo la kawaida. Watu ambao wanalinda mifugo yao wamebeba bunduki. Hawa Al-Shabaab wamebeba bunduki. Sasa hata huwezi kujua ni nani ambaye amebeba ile bunduki kwa nia nzuri na ni nani ambaye amebeba ile bunduki kwa ajili ya kufanya uhalifu. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hawa raia wa Kisomalia ambao umeona walionekana wakiingia hapa nchini Kenya ili hali wamejihami na bunduki. Je, unadhani ni raia wa kawaida ama hawa huenda ni waasi wa Al-Shabaab ambao wameanza kujitosa hapa nchini Kenya Baada ya mipaka kufunguliwa na kuruhusiwa kwa mtu yoyote kuchukua kitambulisho kutoka kule maeneo ya North Eastern. Na kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.